Na mimi nimepata fomu hii, lakini najua kuna wenzangu walifanya kazi hapa Itezi. Nategemea na mimi nianzie pale walipoachia. Lakini lengo langu kuu kwa Itezi hii kwa miaka yangu 5, nategemea nipate shule ya high school. Maana nimeona kabisa kwamba Itezi hii na sisi tuwepo kupokea wanafunzi wageni katika Itezi. Tuwe tunapokezana na watoto wetu wana Itezi na watu wa kutoka sehemu mbalimbali, ili tuje tujumuike nao. Lakini ndani ya miaka 5 ambayo nitaongoza mimi, nategemea lazima shule hiyo nipate. Lakini kuna mambo mengi, vipaumbele vyangu mimi ni maji, barabara zikiwemo na shule, kurekebisha majengo ambayo bado haijarekebishwa. Lakini nikitegemea serikali ambayo inatuongoza, serikali ya Samia Suluhu Hassan, najua kwa utendaji wake wa kazi hivi vitu vyote ndani ya miaka 5 tutavikamilisha. Awali ya yote mimi nategemea ushirikiano na wananchi hawa ambao nitakao waongoza. Kazi tufanye kwa pamoja, kazi si ya diwani peke yake, ni ya watu wote. Maana hii kazi unaongoza watu na inatakiwa kusapoti kwa mawazo, kwa mambo mengi ambayo tutaendelea nayo kuyafanya. Lakini nategemea nguvu kubwa sana ya wananchi wawe watulivu ili tuendelee kulisukuma gurudumu, tusonge mbele.
Lakini pia umejiandaje kupokea matokeo ya uchaguzi, kwa sababu si chama cha CCM pekee kinachoshiriki uchaguzi?
Matokeo yote na yote tutayapokea tu vizuri, kwa namna matokeo yatakavyotoka tutayapokea tu, wala hatuna shaka lolote. Tunajua matokeo tutayapata tu, ushindi tutaupata mkubwa.
Lakini pia umejiandaje kushirikiana na wananchi, kwa sababu nyinyi mkipata nafasi huwa mnasahau. Hili jopo lote limekuja kukusindikiza, lakini baada ya kupata nafasi huwa mnasahau. Unawaahidi nini wananchi ambao wamekuja kwa nguvu kubwa kukusapoti mahali hapa?
Wananchi kwanza, awali ya yote hata mimi mwenyewe pia naogopa. Unajua huwezi ukawa na uoga, unaona watu waliokusindikiza watu kama hawa, hakuna cha kuwalipa, hujawalipa kitu chochote. Lazima wafanyie kazi, na wananchi tunajua kabisa nini kinahitajika katika kata hii. Mpaka mimi nimeamua kujitokeza kugombea nafasi hii ni kuwasaidia wananchi hao.
Naitwa Rafael Mwaitege Mpola, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itezi. Niseme sisi muda wote tuko na maandalizi. Maana yake sisi tulikuwa tumejiandaa toka mwanzo. CCM ipo siku zote, sio kipindi cha uchaguzi tu. Hata kabla ya uchaguzi CCM wote tunajiandaa. Maana yake tuko madarakani, tunafanya kazi. Kwa kuwa tunafanya kazi za wananchi, sisi hatujiandai ile kwa dharura. Tuko toka CCM ipo toka zamani. Na sisi Itezi tumeshajiandaa. Asante.
Na nyinyi kama wanachama ambao mmempitisha mgombea wenu, mnawaahidi nini wananchi kwa kumpa imani diwani ambaye mmempitisha ndani ya chama?
Niseme kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wana CCM wote kwa zoezi walilofanya tarehe 4, ambao ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kwa nchi nzima. Niwapongeze sana. Sina cha kuzungumza zaidi kwa wana CCM namna wanavyojitokeza na namna wanavyofanya kazi. Niwashukuru tena na tena kama katibu wa siasa na uenezi, tunawaahidi hiki walichokifanya, haya maamuzi waliyofanya wao. Wasubiri, wasubiri. Huyu tuliyemleta umzaniaye siye ndiye. Watakwenda kuona mambo.
Na sisi ndio wasimamizi wa ilani. Tutakwenda kuwasimamia, ashirikiane pamoja na wenyeviti wa serikali kuhakikisha ile Itezi wanayoitaka wananchi na wanayoitaka wana CCM. Lakini zaidi wanachokitaka wananchi wa kata ya Itezi, si wana CCM peke yake.
Hili ni ingizo jipya kwa huu mwaka. Mnaweka imani gani kwa wananchi? Kwa sababu aliyetoka alikuwa ni mwanachama wa CCM na huyu pia ni mwanachama wa CCM. Mnaahidi nini kuleta maendeleo kwenye kata ya Itezi?
Niseme sisi CCM hatufanyi ubabaishaji kwenye usajili. Sisi tunasajili wachezaji wanaoingia moja kwa moja kwenye timu, kwenye mashindano, sio kusubiri. Mwana CCM yoyote atakayeingia, maana sio mpya. Hakuna mpya kwenye CCM, wote ni wana CCM, wote ni wana CCM wa zamani, aliyeingia jana na aliyeingia leo ana haki ya kugombea, na huyu ni mwana CCM, yupo Itezi zaidi ya miaka 30.
Na mmejipangaje sasa kwenye swala zima la uchaguzi, kwa sababu si chama cha CCM pekee kinachoshiriki uchaguzi?
Abdaza, mimi sisemei vyama vingine. Maanake mimi nasemea timu yangu niliyoisajili. Mimi na timu iko furu, inapiga miguu yote ya kushoto na kulia. Mimi naiamini timu yangu. Na kama kuna timu nyingine ipo na kama kuna watu wengine wapo, waje, tunawasubiri. Maanake ni lazima wale za uso.
Sawa mwenezi, umezungumza maelezo hayo, bila shaka kutoka sasa hivi mlikuwa mmetoka muda mfupi uliopita, mlikuwa kwenye uchaguzi wa ndani, bila shaka kuna watiania wengi waliingia pale. Huenda kutokea kwa kuna mgawanyiko wa chama, watu walikuwa na huyu na huyu. Nini ambacho unaweza kusema kwa sasa hivi baada ya mgombea kuchukua fomu na kuwa na mgombea mmoja, wale makano makano unawaambia nini kama katibu mwenezi wa kata, ilikuwa na umoja na mshikamano ili muweze kuchukua
Braza, kwanza sisi wana CCM hatunaga hicho kitu, ni maneno tu yanazungumzwa huko nje. Wana CCM sisi ni wamoja braza. Ukitaka unaona sasa leo umeona hii. Yaani wale wote waliokuwa wametia nia saa hizi wanarudi kwa ajili ya kukinadi Chama cha Mapinduzi. Sio Kapolesia tena, wanakinadi Chama cha Mapinduzi. Na niwashukuru, naomba niwathibitishie waandishi wa habari. Naomba tena nirudie niwathibitishie waandishi wa habari. Mnachokipata Itezi, fikeni site muone ndicho kinachozungumzwa au la. Sisi tuko wamoja brother. Hakuna jambo lolote lililoko Itezi zaidi ya kushikamana. Ukienda kuwahoji wale waliokuwa wamechukua fomu wako pamoja, na nikuthibitishie campaign manager wa James Kapolesia anaitwa Eden Samuel Katininda. Umeona hiyo? Alafu mjumbe wa kamati ya maadili kwenye tume anaitwa Fidelis Nasoni Mwaselela, alikuwa mgombea huyu. Ndio ujue CCM sio haina mbabamba. Na wale wajumbe wale wote waliokuwa wamechukua fomu wote walikuwa ni makampeni manager wasaidizi, na kwenye kampeni mtawaona. Hakuna kitu chochote, wanapenda tu kuipaka matope Itezi. Itezi haiko hivyo. Umeona? Yani haka leo tumebipu tu. Subiria siku tunarudisha fomu. Maana hii taarifa ni za jana tu, lakini tumeona mtiti mwenyewe. Sisi Itezi tuko safi. Sisi tuko ngangari. Atakaye na aje.